Hayo yamebainishwa na taasisi ya taarifa ya masoko kidigitali Agromovil baada ya kukutana na umoja wa wakulima wa zao la parachichi NSHDA yenye wakulima zaidi ya 5,000 na kuwataka wakulima hao kutumia teknolojia ya kisasa kwani humsaidia hata mkulima kutunza kumbukumbu zake.
Changamoto zimekuwa nyingi, hasa wakulima wamekuwa wakizalisha hawajui wanunuzi wako wapi, na wanunuzi wamekuwa wakitafuta bidhaa hawajui wakulima wako wapi. Kwa hiyo hii changamoto ya kutowasiliana tumeona ni vyema kuitatua kupitia kidigitali, kwa sababu pia dunia inaenda kasi, mabadiliko ya teknolojia hayaepukiki, lakini teknolojia hii ina ufanisi kwa sababu inafanya mkulima atoe taarifa ya bidhaa zake kwa wakati, aseme bei ambayo angependekeza kuuzia bidhaa zake, lakini pia inatunza rekodi na kumbukumbu mbalimbali ambazo mkulima anaweza akazirejea na hata wafanya maamuzi wanaweza wakazitumia katika mipango mbalimbali.
Mkurugenzi wa asasi ya wakulima mkoa wa Njombe na Bwana Shamba kutoka taasisi ya maendeleo ya mazao ya mboga mboga na matunda na viungo TAHA wanasema mfuko wa masoko ya kidigitali utaondoa madalali wanaotarajia kutengeneza faida.
Tunataka tuanze kufundisha wakulima kidogo kidogo, ili hatimaye baadaye tuje tufute kabisa hili tatizo la soko, sababu mkulima atakuwa na uwezo sasa wa kuwasiliana na mnunuzi moja kwa moja, na mnunuzi anakuwa na uwezo wa kumuona mkulima ana kiasi gani na ataweza kuvuna muda gani. Kwa hiyo yule mnunuzi anafanya maandalizi na anawasiliana na mkulima kwamba tarehe fulani ndio tunakuja kuvuna.
Ya wakulima kutokutunza kumbukumbu. Kwa maana yake hii application itawasaidia sana kwenye swala moja, kwanza kutunza kumbukumbu, lakini pili kuwa na kupata wanunuzi ambao ni wa uhakika na ambao hawatakuwa na ubabaishaji kuanzia kwenye kununua mpaka kwenye malipo. Kwa maana hiyo tuko mahali salama na wakulima watanufaika zaidi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema mfumo huo utaongezea tija katika kilimo wanachokifanya.
Binafsi itanisaidia kwanza kuelewana mimi kama mkulima ambaye niko vijijini na mnunuzi ambaye huenda yuko sehemu yoyote duniani, kuelewana naye bei, lakini pia hata kuzungumza naye, kwa sababu ni mfumo rahisi ambao mimi kama mkulima utaniwezesha kuingiza bidhaa zangu nilizo nazo.
Tumepata ufunguo mkubwa wa kuweza kujua soko letu la matunda na mazao mengine, jinsi ambavyo tunatakiwa kujikita vizuri kwa ajili ya kwanza uzalishaji, lakini pia kwa ajili ya kufanya biashara vizuri na wenzetu wa nje, kwa sababu tunakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.